Kupitia 105.2 FM, maana ilikuwa sio poa kabisa yani.
Yaani wanatabora walipata kile wanachostahili.
Of course, yeah.
Umeelewa? Wanatabora kwanza walikuja airport wakanipokea, umeelewa eh? Kwa mahaba yote.
Noma sana.
Mara ya kwanza mimi naingia Tabora kiukweli, yani mimi nimejisikia kama niko nyumbani. Wewe mwenyewe uliniona mimi nilivyokuwa nina raha.
Yeah. Hatari sana.
Umeona bwana? Kila nitakapokwenda Tabora iko na mimi.
Yeah.
Umeelewa? Nikikata kona hii hapa Tabora amekata kona hiyo hiyo nilokata.
Au.
Umeona bwana? Nikiingia stejini wamejaa mpaka nikwambia ni yani kamba zilikuwa zinavuka kwa ajili ya kurukaruka, lakini walikuwa wanafunga.
Yeah.
Umeelewa? Kamba za viatu zilikuwa zinavuka.
Yeah.
Yaani Tabora wamenionyesha kitu special na mimi nikawapa special.
Kabisa.
Specialist.
Kabisa.
So
Kuna
Wa zile mambo.
Unforgettable vipi?
yeah, kuna
Eh?
Maana umetoka Tabora alafu wiki hii kidogo ikawa kama mapumziko hivi. Sasa inakuwaje utaratibu?
Wiki hii tulipumzika kutokana na show zingine, lakini vile vile tunaendelea na show ya Unforgettable ipo bado inaendelea.
Okay.
Na information unapata hapa hapa East Africa.
Planet Bongo EastAfricaRadio.
Sehemu.
Lakini nadhani leo kuna tamko litatoka leo kuhusu Unforgettable.
Nani hajakwambia hilo swala kwani?
Kuna
Si unajua?
of course, na nimekumbuka kunalo jambo watajuzwa hapa kuhusu
Maambio yapo.
Inabidi watu wajue hali.
Unforgettable. Kwa hiyo endelea kusikiza EastAfricaRadio. Unasemaje?
Kuna kitu nimekikumbuka kuhusiana na masuala ya Unforgettable Tour na namna ambavyo Ali ameenda kuconnect na watu wa Tabora. Unajua hii tour si tour tu kama ambavyo watu wamezoea.
Yeah.
Si tour tu kwamba watu tunaenda tu, imeenda inagusa maisha.
Inagusa maisha ya Tanzania.
Ila Tabora nilishangazwa na wale wa mama. Hivi Ali ulikuwa unajua kama kina mama wa Tabora wanakupenda kiasi kile?
Noma sana.
Yaani mama mtu mzima kabisa.
Yeah.
Yaani sio tu nilikuwa najua kwamba wakina mama tu peke yake. Mimi mwenzako nilikuwa sijui. Mimi nilikuwa sijui chochote.
Ikawa ndo kama surprise pale.
Yaani nilipofika pale Tabora ndo ikawa ndo hiyo Tabora sasa.
Noma sana.
Nikaambia sasa ndo karibu Tabora sasa. Yaani unapoambiwa asali inapotokea Tabora, asali ni kutamu huko Tabora. Ni hatari huko.
Nay wa Mitego alikuwa ananiambia juzi hapa kuhusiana na show ijayo. Aliniambia bana, mchikini AliKiba, ila nitaongea naye, sidhani kama hajakupigia simu. Alikwambia nitaongea na Ali kuhusiana na uwepo wangu kwenye show ya pili kwenye tour ya Unforgettable.
Yeah. Yeah.
Kama nitaalikwa nitakuja na nitampigia Ali, alihakikisha na nitampigia Ali ili twende wote. Amekucheki au kwa sababu ndo nishakufikishia unazungumza nini hapa?
Kwa bahati nzuri naye mimi nachati naye kila wakati. Yaani naye katika mafans wangu wa status yeye namba moja pia naye yupo katika watu ambao wanapenda status zangu.
Yeah.
Naye yupo. Kwa hiyo tuna chat every time, yani akipata wakati na nini ananicheki. Na vile vile tumelizungumza hili swala, lakini imekuwa ratiba zake kidogo kama zimebana kwa swala zima la safari ya Iringa, lakini kiukweli ameniambia kwamba safari ijayo atakutia maguu katika
Nice.
Okay.
mkoa ambao tutakwenda.
Kuna kijana yuko 101.4 Singida. Amefurahia sana wimbo, anaitwa Mohamed Hamidu, lakini anataka kufahamu kitu. Anasema hebu niulizie kwa AliKiba, kwa nini wanapenda kutoa ngoma zao Ijumaa?
Bwana.
Maana sasa anakuwa kama haelewi hivi. Ngoma zinatoka Ijumaa tu, vipi?
Basi atuchagulie yeye hiyo siku gani tutoe nyingine.
Kabla ya kuchaguliwa, kabla ya yeye kuchagua.
Bwana Hamidu. Bwana Hamidu mimi nitampa source.
Yeah.
Lakini vile vile Bwana Hamidu bwana, kwanza kaa ukijua kwamba hapa ndani hapa leo niko na Singida Boy kwanza.
Yeah, Singida boy. Akili ni wa Singida eh?
Kile kilanga mtu ya Singida huko mbele.
Singida kabisa.
Basi nduguye huyu.
Kwa hivyo
Ndugu yangu huyo.
Yeah.
kile anatokea Singida lazima uwe proud na hicho kitu kwanza, na vile vile tumekuwa tukifanya hivyo muda mrefu, japokuwa hata tushawahi kutoa siku zingine tofauti, lakini tumeona katika siku ambazo zinapendeza na wakati mzuri, naona ni Ijumaa imetupendeza sana. Sio tu Ijumaa, mimi natoaga hata Alhamis, Jumatano natoaga, umeelewa? Na nishawahi kutoa Jumatatu, Jumamosi ndio sana tu, umeelewa? Lakini inatokea tu lakini tunaamini vile vile Ijumaa ni siku kwa Mwenyezi Mungu siku zote ni nzuri. Oh, wanadamu ndio tunazitofautisha tu, umeelewa? Lakini kiukweli inatitokea tu kwamba tumetoa Ijumaa.
Si tunaamini pia Ijumaa ndo siku ambayo jua lilianza kufanya kazi. Si unajua ile kwamba jua kiliwaka, yani ile kwamba kilishine, switch iliwashwa ile ndio
Yaani switch iliwashwa Ijumaa.
Ndio maana basi ndio maana yeye akashasema.
Ijumaa. Yani unajua ni vitu vingine tusivipindishe, watu tu wajue.
Mimi sijapindisha, mimi nilikuwa sijui.
Umeshaelewa? Naelewa.
Sasa Bwana Hamidu, ukitaka kujua ukweli basi ujue ndio maana.
Basi ndo nakwambia, yani hilo Ijumaa ndo mchongo wanangu. Ndo maana unakuta ile Ijumaa kama hivi kanzu nyingi. Wewe usiogope.
Hatari.
Mimi siogopi.
Ijumaa ina siri kubwa Mohamed. Namjibu Mohamed Ayubu.
Mohamed Hamidu, Ijumaa ina siri kubwa sana.
Mohamed Hamidu, yes.
Yeah, of course ina siri kubwa. Tukiulizana hapa wangapi amekunuti leo, anaweza kabaki mmoja. Wewe hujasoma, wewe Dula hujakunuti wewe.
Hatari. Hatari.
Yeah.
Tumesikia taarifa ya kazi na Christian Bella, tofauti na Nagharamia. Hili limekaaje AliKiba?
Limekaa vizuri sana, limekaa vizuri sana shekhe.
Mhm. Mm.
Tena limekaa katika njia mubadala kwa sababu nitakopo na Christian Bella, nitakopo naye Iringa, Atanisapoti Iringa, atakuja na vile vile kama tulivyoahidi kwamba mwanzo watu watakuwa wanapata burudani nyingi nyingi tu za tutakuwa tunawapendelea watu.
Mm. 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 Ah?
Na ukizingatia Iringa ndo nyumbani nilipozaliwa. I mean babangu alipozaliwa alipotoka.
Yeah.
Mm.
Yaani mimi asili yangu ni mtu wa Iringa, umeelewa?
Yeah, of course.
Na bibi yangu wote wako kule na tushakwenda kutembea kule na watu wanafahamu.
Mm. So Unforgettable inatua Iringa.
Nyumbani yani.
Nyumbani, maskani.
Mama, hiyo itakuwa
Pale pale. Watu wa Gangilonga, Kihesa, Kibebe, wapi? Yaani nakwambia acheni tu Ilula wapi?
mama Kamwene.
Nyinyi. Mimi nakuja. Kwa hivyo yani imefika mahala pake. Ndio maana nikaona hapa Bella lazima aende.
Na mna kazi na Bella pia eh?
Na nina kazi na Bella na natoa ngoma mpya. Tutaipiga pale pale stage. Yaani zawadi ya kutosha. Alafu vile vile tutatibia watu vile vile.
Oa, oa, oa Iringa, oa Iringa, oa, oa.
Wacha tupendelee. Si nyumbani jamani.
Kabisa, kabisa.
Kweli. Sasa subiri kidogo, hebu mimi sijaelewa. Ngoma mpya ya wewe na Bella inatoka Iringa au wewe mwenyewe kwako wewe mwenyewe?
Mimi sitaki mambo hayo. Wewe acha tu. Wewe wacha wapewe surprise.
Yaani itakuwa kama mzuka tu.
Si nyumbani jamani.
Bana basi Iringa mtakuwa mmependelewa sana.
Acheni hizo.
Unforgettable inakuja Iringa kwa tarehe na lini. Endelea kusikiza EastAfricaRadio, taendelea kujuza kadri muda utakavyokwenda.
Yeah.
Kili, shukran sana, hongera na kila la heri.
Shukran sana pia bro, asanteni sana, shukran sana.
Karibu mjini. Mjini unapajua, so mara ya kwanza kuna ngoma kadhaa umeshazitoa, lakini imekuwa rasmi kutoka Kings Music.
Kabisa. Kweli kweli.
Una lolote la kumwambia anayesikiza radio sasa hivi?
Mimi shabiki yangu mpenzi kabisa namwambia asiache kusubscribe, asiache kuendelea kuangalia video yangu,
Ndio.
Rudia tena ili watu wasione umebahatisha.
subscribe, asiache kusubscribe.
Ndio. Of course.
Asante.
Okay, na pia asiache kusupport kwa sababu support zao ndo zitakazofanyisha mzigo uweze kwenda, watu waweze kuenjoy zaidi na zaidi. Na pia mi nafikiri sasa hivi ni mwendo wa back to back tu,
Yeah, noma.
Ngoma baada ya ngoma.
yani back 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 hivyo yani.
Bampa tu bampa.
Iringa huko pia wenyewe watakoma, watajaza wenyewe kitu gani kitatokea.
Nimenenepa.
Amini mwanangu.
Kwa hiyo watajaza wenyewe.
Unaweza kutuambia kitu gani kitatokea kile?
Watajaza wenyewe.
Wewe sema Iringa kitatokea kitu gani kama nyinyi kama kile.
Oh, unaenda nyumbani, unaenda nyumbani.
Niseme?
Sema!
Sema bwana.
Sema! Sema!
Niseme?
Sema!
Watajaza.
Ali, tunamaliza mwaka 2019. Mwaka huu nani amekuwa msanii bora kwako?
Bwana mwaka huu mimi msanii bora kwangu bwana, kiukweli Abdu Kiba amenifurahisha sana na ujio wake.
Ah.
Mimi sitaki unafiki wala sitaki nini.
Ndio.
Wala sitaki mambo kusema sio vipi wala nini. Abdu Kiba akanifurahisha sana na ujio wake.
Kweli, serious.
Sherehe Koko amekuja kitofauti kama alivyosema kwamba ile ni new
Sheikh Gogo.
Serious kabisa.
Abdu Kiba.
Kabisa.
Yeah.
Umeelewa eh?
Mbona pia amedelete picha Instagram.
Yaani ana maana yake, basi ujue ndio maana.
Yeah. Ndio maana.
Yaani
Yule ni Abdu Kiba mpya sasa hivi.
ukiona kabadilisha basi ujue ndio maana.
Ndio maana ya
Lakini wakazi wa Iringa kiukweli tunakuja hapo, nitaitia timu hapo tarehe 19 mimi na timu yangu, bila kusahau media kubwa East Africa Radio, au vipi?
mama. Yeah. Yeah, of course. Of course.
Tutakuwa nao pale.
Of course.
Umeona bwana? Kwa hivyo vitu vingi ambavyo tunatakiwa tufanye kama Unforgettable, katika yale magonjwa communicable disease tutawatibia watu pale.
Mm. Mm.
Vile vile tutaweza kutembelea katika vyuo. Yaani tutafanya vitu vya kijamii, tushirikiane na wanajamii.
Of course.
Na imani kwamba mkuu wa mkoa yuko pale, Ali Hapi.
Mm.
Mambo yanaenda vizuri na anafanya kazi. Unajua wanafanya kazi na wachapa kazi bwana, mambo yote yanaenda.
Mambo yashakuwa makubwa mzee wangu.
Mambo yanaenda.
Watu wa Iringa wana furaha kwa sababu Ali Hapi pia anawafanya watu wawe na furaha pale Iringa.
Of course. Na furaha.
Kwa hivyo
Jina lenyewe ni Ali Happy.
Ali
wajina mheshimiwa.
Ali Happy. Mm.
Ali, kabla hatujaondoka, Abdu Kiba amefuta picha kwa sababu anakuja na hiyo new Abdu Kiba.
Yeah.
Keituga pia akafuta picha nimeona.
Labda naye anakuja na pia nyuke Ituga.
Inawezekana ikawa ni new Keituga.
Yaani ukiona wamefuta ujue basi ujue watoto sio kwa wapya.
Tayari kuna kitu yani.
Basi ujue ndio maana.
Asante.